3 mimba inaonekana. Yaani hebu mniwekee, kwa nini huwa mnatumia hicho kipimo? Hakuna kipimo kingine? Labda ukaambia hivi, alo bebe yangu leo nipo free. Kwa nini huwa mnatumia kipimo ili uone je nakupenda au sikupendi, kwamba leo ulale hapa hapa hadi kesho hadi kesho kutwa? Kwa nini mnatumia upendo wa mimba?
Kama ilivyozoeleka, yani kwa wakaka wengi tuseme wa Kiafrika, sio niseme nchi nyingi za Kiafrika, yani wanaume wengi wanakimbia sana majukumu. Wawe vijana, awe si mwanaume ana familia yake kamzalisha binti huko ambaye sio mke wake, wengi wao wanafurahia tu tendo, yani sex. Lakini kishafika ile hatua umemwambia mimi hapa nina mimba na ujauzito, anaona kitu ambacho
yani yenu hamtaki. Nyinyi wadada mnataka mkutane na jamani kashajiweza kwa kila kitu, ana migodi yake, ana nyumba Mbezi, anamiliki visima vya mafuta Kawe. Kwa nini sasa nyinyi hamtaki hilo swala?
Sasa hapo kama yani mtu wa hivyo una tamaa tamaa sana, yani wewe umejipanga. Uwe na mbinu kweli za kusema mimi hapa ni kwa namna yote ile siwezi haribu future yangu, kwa sababu yeye ana fedha hizo, yani ana miradi hivyo, afu ana mke wake na familia. Kwa kweli wewe hapo hata kama ni hiyo mimba yako, yani huyo mtu tuseme ni kwa namna moja au mbili ni kama anataka tu kukutumia na atataka kukutumia, yani kwa sababu mtu ana familia yake huko, hata kwenye ulisi wewe hata haupo na uwezi, yani hawezi kukuandika kwa sababu wewe ni mchepuko tu. Kwa kama wewe bana binti una tamaa, yani na kudanga kwanza ni kipaji, yani sio kila mtu anaweza kadanga afu akapata manufaa. Yani usifanye tu ile kwa sababu fulani anafanya, kwa sababu Aisha anafanya, kwa sababu Mwana Hamisi anafanya na mimi nifanye, kwa sababu Stella anafanya, au kwa sababu Priska anafanya, ngoja na mimi nifanye. Hapana, yani fanya kile kitu ambacho unaona utakimudu. Kwa sometimes bana ni vyema sana kuzuia tamaa, yani ili uishi sasa vizuri, yani ujihakikishie usalama ili baadaye sasa, maana wazazi wanaamini ukishafika chuo kuna namna tu umepiga hatua baadaye utawasaidia. Sasa ili sasa usiwe msomi mpumbavu, sio niseme, au usiwe binti ambaye ni baadaye sasa ukaanza au ukapata mimba uhangaika, sio nitoe, sio nizae, yani ili sasa usikutane na hivyo vitendawili. Yani ni bora tu kajilinda au kaachana tu na mambo, wewe tafuta tu kijana. Najua mimi kijana umri wako bwana mnaweza yani mkaani, kila mtu anamudu mwenzake, hamna mtu ambaye atakuwa yuko juu ya mwenzie, umeona? Kwa sababu kijana wewe mwenyewe yani anaona mimi hapa sijajipata. Ndio kwanza mwenyewe nasoma nategemea bumu hii 500,000. Nikimpa mimba mtoto wa watu inakuwa sio vizuri, akaenda kunanilia huko kushtaki huko auzili hali huko kwenye nanilia serikali ya chuo itakuwa shida. Kwa unakuta kijana kuna namna tu atakulinda, lakini hawa wazee sio wanaume za watu huko au ambao wako sawa umri na baba zetu bwana, inakuwa ni kipengele. Kwa yani ni bora tu bana kupunguza tamaa, mabinti tu tupunguze tamaa.
Okay, bwana, mimi naweza nikamaliza hivyo. Dada amekupa kisa na mkasa kizuri, naamini umejifunza vizuri kabisa. Hawa masponsa, watu wazee kama meneja yangu mimi Beki Digital, basi mabinti msiwachukue kwa sababu watawatumia tu, watawaacha, wamechoka sana. Chao mpaka wakati.